Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye Operation Komboa Ndoa za Watu, Operation Komboa Mahusiano ya Watu, Operation Komboa Uchumba wa Watu, Operation Rudisha Ex Wako Alopotea, Operation Teketeza Maumivu ya Mapenzi kwenye maisha yako. Naitwa Johaness John. Leo tuna darasa linasema hivi kwamba ukifanya haya sita na mpenzi wako kabla ya kuoa au kuoana, basi jua atakuacha milele. Inawezekana upo kwenye kipindi cha uchumba na upo na mpenzi wako au upo na mtu kwenye mahusiano, lakini anakulazimisha kufanya haya mambo sita. Ukiona umeruhusu kumpa nafasi kwa haya mambo sita, nakupa uhakika, hakika hiyo ndoa haitoleta matunda na atakuacha haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unaandamwa na mambo kama hayo na unajihisi kama una mikosi, lakini kumbe umekosa ufahamu wa baadhi ya kanuni za kumbana mchumba na kumfanya kuoe kwa lazima, na asije akakuchumia akakutumia tu akaja akakukimbia. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kuruhusu haya sita, basi unajikalia mkaa mwenyewe. Kitu cha kwanza ni unaporuhusu tendo la ndoa. Maisha ya mahusiano yote ili yazae matunda na mpenzi aje akuchukue, akuoe na kuweke ndani, epuka haraka sana kufanya naye tendo la ndoa. Unapofanya naye tendo la ndoa, ni mambo gani yanatokea? Kwanza ni kama ataanza kudharau na kukudhalilisha na kuwa ni kama ameshaona kila kitu, kwa hiyo hakuna jambo jipya ambalo analitegemea kulipata baada ya kuweka ndani. Lakini pia inawezekana umekuwa na upo vizuri kisura, kimuonekano, lakini kule kuna mambo hayako sawa. Sasa unapomuonesha mapema, ina maana ni ngumu sana kuja kuvumilia hiyo hali, atakuja kukimbia. Lakini cha tatu ni anaonesha kwamba je, kama umeweza kushiriki naye, ina maana ni wangapi ambao wameshakutongoza mpaka wakati huo umeshawakubalia. Kwa anajenga probability na possibility ya kuona kama mwanamke ambaye huna msimamo au mpenzi ambaye huna msimamo na ambaye anatumika kila siku. Usikubali kugawa tendo la ndoa. Usigawe nyama robo, nyama kilo, nyama nusu kilo, mpaka ng'ombe mzima, mpaka mbuzi mzima, mpaka kuku mzima abebwe ndo uweze kujitoa kwa ajili yake. Lakini cha pili ni kuacha kazi yako kisa yeye. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeingia kwenye uchumba na mtu ambaye ameshakukataza kazi unayoifanya na anakuambia kwamba ili tuzidi kuendelea kuwa wapenzi basi acha kazi hiyo. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiona mchumba anakuachisha kazi ili kusudi muingie kwenye mahusiano, yule ni mchumba ambaye anataka akutese, akuumize, na mwisho wa mwisho atakuja kuhangaisha. Umeshapoteza kazi, utampoteza na yeye, na maisha yako yatakosa thamani. Mtu anayekupenda atakulinda na kile ulicho nacho, atakuheshimu na kujali na kuthamini kile ulicho nacho. Sasa ukiona mtu ambaye anapuuza kile ulicho nacho unachokifanya, ina maana yule mtu hakupendi, ila anakutesti akili na atakutumia, mwisho wa mwisho atakukimbia. Lakini cha tatu, unashangaa kwamba sana sana unashangaa anakufuatilia sana kwenye simu yako na kwenye message anazotumiwa au unazotumiwa. Sasa ukiona ni mpenzi ambaye yani hatulii, anataka simu yako iwe ya kwake, ya kwake ni ya kwake, lakini simu yako ni ya kwake. Message inayoingia anataka isome ya kwanza. Ukiona ni mpenzi wa hivyo, jua kwanza na wivu kupitiliza, lakini cha pili hakuamini, lakini cha tatu yani mtu ambaye ana mashaka na wewe. Sasa ukiona ni mpenzi ambaye ana mashaka na wewe, jua ukifanya jambo lolote hata dogo tu litakuwa ni chanzo cha kukukimbia na kukuacha. Ni mtu ambaye hata mkiingia kwenye mahusiano ya ndoa hatakujaga kukuamini hata siku moja. Nataka leo anza kuchunguza. Ukiona mpenzi wako hana wivu juu yako, jua huyo ndo mpenzi sahihi ambaye utaweza kudumu naye kwenye maisha ya ndoa. Lakini cha nne, unashangaa mnachumbiana kwa muda mrefu, zaidi ya miezi 6, zaidi ya mwaka, zaidi ya miaka 4, 5. Ukiona ni mpenzi ambaye amepita miezi 6, at least ikienda sana mwaka mmoja. Ukiona umezidi mwaka eti upo kwenye uchumba, jua hapo tangaza rasmi kwamba huyo huja kuoana naye au haja kuoa au uje muoe, jua ni changamoto kubwa sana. Ndio maana nataka nikwambie kwamba tengeneza mazingira, andaa mazingira at least miezi 6 kabla ya kuisha muwe mmeshaingia kwenye ndoa. Hata miezi 4, miezi 2 kabla ya kuisha.
muwe kwenye ndoa. Lakini ukicheza vibaya mwanamke, ukicheza vibaya mwanaume, mahusiano yakazidi kupitiliza muda huu, basi nakupa uhakika hiyo haiwezi kaleta ndoa. Lakini cha tano, kuwepo kila muda kwa ajili ya mpenzi wako. Inawezekana anakuhitaji leo, anataka atoke out, upo. Anataka mfanye tendo, upo. Anataka kumpige story, upo. Anataka kuna kitu anataka umkampani sehemu, upo. Kila wakati ukiwa available every moment, jua unajishusha thamani, unapoteza mwelekeo na anakuona ni mtu ambaye huna chochote cha kufanya na uwezo ukajisimamia. Badilisha mtazamo, badilisha maana yako, badilisha ndoto zako, anza kujiona bora wa thamani, anza kutengeneza mipaka kwenye maisha yako, anza kutengeneza uhuru binafsi na uhuru kwa mpenzi wako. Usiwe king'ang'anizi, usiwe mfuatilia mpenzi wako, usiwe ni mtu ambaye unachokonoa kila kitu kilichopita, eti unataka kujua, eti unataka kufahamu, eti unataka. Nataka nikwambie kwamba kipindi cha uchumba sio kipindi cha kumwekea masharti mpenzi wako. Ni kipindi ambacho sawa, chunguza, lakini usivuke mipaka. Mwachie uhuru, mpe nafasi ili uweze kuishi maisha ya furaha. Kumbuka, uchumba wote unakujaga kuvunjika pale unapoanza kuvuka mipaka na kujifanya kama umeshamuoa au umeshaoana au ameshakuwa mke wako au mume wako, na wakati bado uchumba mbichi. Uchumba mbichi ni uchumba wa kupeana mahaba, ila sio wa kufuatiliana na kupotezeana raha hapa duniani. Lakini cha sita, kuwa na wivu uliopitiliza na kumnyima nafasi na muda wa peke yako mpenzi wako. Nataka nikwambie kwamba kama unataka kuolewa kwa mtu, kama unataka umuoe mwanamke au uolewe kwa mume fulani, mpe uhuru, mpe nafasi, usiwe na wivu juu yake. Mwachie nafasi, kuwa na muda wa peke yako, pambana na maisha yako. Usiwe available kila wakati. Tengeneza mipaka kwenye maisha yako. Nataka nikupe uhakika, watu waliokuja kuoana ni wale watu ambao walikuwa hawafuatiliani, kila mmoja alikuwa busy na mambo yake, lakini ilikuja ghafla tu ukasema sasa nachukua, natoa mahali na kupeleka ndani, tunaoana. Lakini ukianza kuzoeana na mpenzi wako kabla ya kuoana, ukianza kupeana na mpenzi wako kabla ya kuoana, ukianza kufuatiliana na mpenzi wako kabla ya kuoana, mkianza kunyimana raha na kugombana kabla ya ndoa, nataka nikupe uhakika hiyo ndoa haitotokea. Amua kubadili mtazamo ili uweze kuvutia ndoa na maisha yenu yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, muwe na mahusiano mazuri, msianze kutesana, kuumizana. Kumbuka, kipindi cha uchumba si kipindi cha kuanza kuleta migogoro, vikwazo, changamoto kwenye mahusiano yako. Kipindi cha uchumba sio kipindi cha kuanza kuleta fujo kwenye mahusiano. Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho lazima uwe humble, uwe mnyenyekevu, uwe ni bora, uongeze thamani, ujipende zaidi, tengeneza mvuto wa hali ya juu. Hapo ndo utaonekana na mwanaume atapambana mpaka kuweke kwenye ndoa, au mwanamke atapambana aione thamani yako na kuweke kwenye ndoa. Asante sana, nawapenda sana. See you on the next lesson.